Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amekabidhi vifaa vya kunawia mikono kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Vifaa hivyo vimetolewa na shirika lisilo la kiserikali la Water Mission kama mchango wake kwa serikali katika kukabiliana na ugonjwa wa corona.
Nitumie fursa hii pia kutoa maelekezo kwa watoa huduma za afya, wataalamu wote, vituo vya serikali na binafsi, kuzingatia kanuni za udhibiti wa maambukizi katika utoaji wa huduma. Kikubwa ambacho wanatakiwa kuzingatia wao wenyewe ni kuhakikisha wananawa mikono. Kuna magonjwa mengine zaidi ya corona. Watu wana magonjwa ya kisukari, watu wana magonjwa ya moyo, watu wana magonjwa ya kuambukiza kwa mfano TB, HIV. Kwa hiyo suala la kuzingatia udhibiti wa maambukizi, infection prevention and control, ni la kipaumbele, sio tu katika mapambano dhidi ya corona. Lazima wazingatie, msiwakimbie wagonjwa. Mtu anakuja kwenye kituo ana homa kali, watu wanadhani ni corona, wanakimbia. Wataalamu wa afya hawakimbii wagonjwa. Muhimu kuzingatia IPC, infection prevention and control.
Naam, ni Waziri Ummy Mwalimu huyo akipokea vifaa hivyo. Ili kufikia uchumi wa kati, taifa linahitaji kuwa na miundombinu imara ya usafirishaji wa watu na bidhaa itakayochochea urahisi wa shughuli za kiuchumi. Na njia bora ya kuunganisha mawasiliano ya maeneo mbalimbali kwa nchi katika shughuli za kiuchumi ni kuwepo kwa madaraja imara. Mwandishi wetu anaangazia namna Tanzania ilivyowekeza katika suala hilo.
Shughuli za kiuchumi huanzia maeneo ya mashinani, vijijini na huishia maeneo ya mijini. Hii inahitaji kuwa na miundombinu imara ya kuunganisha maeneo haya. Serikali ya awamu ya tano ilijitambulisha na kujielekeza katika uchumi wa viwanda unaohitaji miundombinu imara ya usafirishaji wa bidhaa na malighafi kutoka eneo moja hadi la pili. Serikali imeendelea kuwekeza katika sekta ya miundombinu ikiwa ni barabara pamoja na madaraja. Mabilioni ya shilingi yameelekezwa katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano ambapo madaraja 1005 yamejengwa yakihusisha madaraja makubwa 13 na mengine ni madogo.
Pia tunaendelea na ujenzi wa madaraja mengine matano ambayo yako kwenye hatua nzuri. Tunaendelea na ujenzi daraja la jipya la Selander kule Dar es Salaam. Tunaendelea pia kujenga daraja la msingi, haya ni madaraja makubwa kule Singida, daraja la Mto Wami, tunatengeneza daraja jipya pale Mto Wami katika mkoa wa Pwani, daraja la Kitengule kule Kagera na daraja la Ruhuhu kule kwenye mto Ruvuma.
Ujenzi wa madaraja umepunguza kwa kiasi kikubwa mzunguko wa kuunganisha maeneo kuanzia ngazi ya vijiji, kata, tarafa, wilaya hadi mikoa. Wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi wanasema shughuli za uchumi zinaendelea vyema kutokana na uwepo wa madaraja haya muhimu.
Lakini sasa hivi kila mtu amekuwa na nini? Na furaha, wananchi wote pamoja, hususan na Serengeti na Tarime tuna furaha nzuri, maana tutakuwa tunatembeleana bila wasiwasi. Maana unaweza kuna kaa unajiuliza hivi, daraja likikatika nitapitia wapi? Lakini sasa hivi tumeona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameturekebishia vizuri.
Daraja hili ambalo limejengwa kwa sasa hivi kiujumla ni furaha kubwa tumeipata. Kwa sababu gani? Daraja hili lina uwezo wa kubeba mizigo, lina uwezo wa kubeba magari mazito, na pia ni ukililinganisha daraja hili na lile, hili daraja hili ni refu, ina maana hata kama mafuriko yatakuwepo hayataleta madhara yoyote yale.
Yaani tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tunapita kwenye maji. Wakati mwingine tunazama kwenye maji, lakini sasa hivi yani raha kabisa.
Nimekuta hili daraja lilikuwa chafu na chafu sana na mashimo na mawe, tulikuwa tunapita kwa njia njia tu. Mpaka sasa naona hali yenyewe imekuwa nzuri.
Viongozi wanasema ujenzi wa madaraja umerahisisha shughuli za ulinzi na usalama pamoja na kuwafikia wananchi kwa rahisi zaidi.
Daraja hili litatusaidia sana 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 watu wa Serengeti, kwa sababu tunategemea sana kila kitu kutoka Tarime. Daraja hili limejengwa kwa kiwango cha hali ya juu na limewekwa juu zaidi, Ambalo wenyewe wataalamu wanatuambia linaweza kuchukua zaidi ya miaka 100 ijayo kwa ajili ya kulitumia.
Imekuwa ni mkombozi mkubwa, lakini inachochea maendeleo kwa sababu watu wa hapa wa kata hii ya Masanga, Mwamarasa wanaweza kwenda kwa urahisi hata mkoa mwingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia na za kiuchumi.
Pamoja na kukamilika kwa madaraja hayo, lakini bado serikali inaendelea kutenga mabilioni ya fedha ili kuondoa adha ya wananchi kutumia vivuko vya majini na badala yake watumie madaraja. Mathalani, daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 linaigharimu serikali ya Magufuli zaidi ya bilioni 700, linatarajiwa kuwa ni kiungo muhimu kwa uchumi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Amini Mgeni, TBC.
Asante sana Amini Mgeni kwa kuangazia suala hilo la madaraja. Na sasa tuangazie mchakato wa upatikanaji wa kitoweo. Changamoto ya machinjio imekuwa ikizikabili wilaya nyingi hapa nchini, na katika kutatua changamoto hii serikali ya awamu ya tano imewekeza katika ujenzi wa machinjio. Kibaha ni moja ya wilaya ambayo ilipitia changamoto hii, lakini Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja.
Kwa muda mrefu halmashauri ya mji wa Kibaha na maeneo ya jirani ilikuwa ikitumia machinjio yasiyokidhi mahitaji, huku kiu kubwa ya wakazi wa eneo hili ikiwa ni machinjio kubwa na bora yanayokidhi mahitaji ya wananchi.
Kwa machinjio ya zamani kidogo barabara ilikuwa sio nzuri, mazingira yalikuwa sio mazuri, usafi pale ulikuwa hauridhishi. Kwa sasa hivi nahisi machinjio mpya tutakuwa tunapata nyama mapema kwa wakati na biashara nadhani itaenda vizuri.
Tunafurahia kwa ujenzi wa chinjio jipya, nadhani litakuwa litatusaidia katika hali ya usafi wa nyama pale, sababu mazingira ya chinjio la sasa hivi hayako sawa.
Kulingana na ujenzi wa machinjio mpya uliokamilika, nadhani tutanufaika kwa mambo mengi. Kwa mfano, usafi wa nyama, ufanisi katika kupaki nyama, kupakia na ulinzi vile vile utakuwa umeimarika.
Shilingi bilioni 2.7 zimetolewa na serikali ya awamu ya tano kukamilisha mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa utakaosaidia kuinua sekta ya mifugo katika mji wa Kibaha.
Tulikuwa na machinjio ambayo hayakidhi, ukiyaona kweli yalikuwa hayakidhi, na hata wananchi na walaji walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukajenge machinjio ya kisasa. Serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ikatupatia hela shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya kujenga machinjio kwa kupitia mradi wa ULGSP. Kwa hiyo tukaanza kujenga machinjio haya kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa inachukua shilingi milioni 800 ambalo ndio tumeanza kujenga jengo lile, lakini awamu ya pili itachukua shilingi bilioni 1.9 pamoja na ununuzi wa vifaa.
Kukamilika kwa mradi huu kutapunguza msongamano wa mifugo kutoka maeneo ya Morogoro na Dodoma wanaopelekwa kwenye machinjio ya Vingunguti katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunaamini kuwa tukiweka machinjio katika eneo hili, ng'ombe watakao kuja kutoka Morogoro, Dodoma kwanza watafikia katika eneo hili, kwa sababu pia tutakuwa na soko kubwa la Dar es Salaam kwa sababu machinjio yako mbali.
Uwekezaji huu mkubwa unatajwa kwenda kuinua sekta ya mifugo na kuongeza mapato katika mji wa Kibaha.
Kwa hiyo hali hii tuliona kuwa tukiweka uwekezaji katika kujenga machinjio tutapata pia mapato ya kutosha. Ujue kuwa halmashauri ya mji Kibaha iko kwenye mikakati ya kubuni vyanzo vya mapato, na mojawapo tulikuwa tunajenga soko tukajenga stand, lakini tukaona pia machinjio inaweza kutupatia mapato ya kutosha.
Esero Mafuru, TBC, Aridhio.
Shukrani sana Esero kwa kuangazia hayo ya upatikanaji, mchakato mzima wa upatikanaji wa kitoweo. Tuelekee mji kasoro bahari ambapo Morogoro ni miongoni mwa mikoa inayozalisha bidhaa nyingi za chakula hapa nchini. Na kwa muda mrefu sasa mkoa huo ulikuwa hauna soko la kisasa. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa unaobadili jiografia ya masoko katika mji wa Morogoro. Fuatana nasi katika taarifa ifuatayo.
Shilingi bilioni 18 zinaibadili taswira ya soko hili ambalo limekuwepo kwa zaidi ya miongo 6.5. Soko hili liko mbioni kukamilika na kuleta neema ya ajira kwa zaidi ya watu 3,000 kama anavyoeleza mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, Sheila Mkuba.
Lakini soko hili pia lina vizimba 900, lina maduka 304, lakini pia lina maduka makubwa 16 ambayo yataweza kukodishwa na mabenki mbalimbali na hata supermarket. Lakini pia hatukuwasahau Wauza mitumba wana eneo lao, lakini pia hatukuwasahau mamalishe.
Kipindi cha nyuma soko letu lilikuwa halina miundombinu mizuri na lilikuwa haliko kwenye standard, lakini kwa safari hii, kwa kipindi hiki tunajivunia sana. Unaona, kwanza mazingira yenyewe ya soko yanaelekea kuwa tuko kabisa kisasa. Watakao kuwa wanafanya biashara watafanya kiuzuri zaidi, kistandard, sio kama zamani. Unaona, kwa maana kila sehemu itakuwa na kitu chake, yani tuseme kila aina ya biashara itakuwa na sehemu yake rasmi ya kufanyia kazi.
Sisi wafanyabiashara wa hapa Morogoro na wakazi wa hapa mkoa wa Morogoro tutanufaika kwa vitu vingi. Kwanza tunashukuru kwa kupata sehemu ya biashara iliyokuwa iko vizuri ya kisasa. Kwa hiyo tutafanya biashara zetu kiuhuru na kwenye nafasi kubwa. Kwa sisi wakazi wa Morogoro tutapokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali.
Mradi mwingine ambao ni miongoni mwa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano ni mradi wa ujenzi wa stendi katika eneo la Sua chini ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro.
Kuna stendi ya daladala Mafiga ambayo tunakwenda kuhamisha iliyokuwa stendi ya daladala hapa mjini kati ambapo kumekuwa na msongamano.
Wakazi wa manispaa ya Morogoro wanaeleza wanavyofarijika na ujenzi wa miradi hii. Serikali ya awamu ya tano imeendelea na ujenzi wa miundombinu na miradi mbalimbali katika halmashauri mbalimbali hapa nchini kwa manufaa ya Watanzania. Ana Mwasioke, TBC, Aridhio.
Asante sana Ana Mwasioke kwa taarifa hiyo kutoka mji kasoro bahari Morogoro, ambapo hivi sasa pia unapendezeshwa na stendi ya kisasa kabisa katika eneo la Msamvu. Na tukisonga mbele na taarifa yetu hivi sasa ni kwamba inatajwa kuwa afya ndiyo msingi mkubwa wa taifa lolote ili kuwa na nguvu kazi ya wananchi kuweza kujenga uchumi. Bilioni zaidi ya 25 zinawekezwa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli ili kuhakikisha wananchi wa Mara na maeneo jirani wanakuwa na afya njema. Fuatana na mwandishi wetu Grace Kingalame kwa taarifa kamili.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mara ya Mwalimu Nyerere, hospitali iliyopo katika eneo la Kwangwa, Musoma mjini.
Hii ni hospitali ambayo imekuwa tunaisubiria kwa muda mrefu, na kama mnavyoiona hapo nyuma ni hospitali inayojengwa kwa kasi kubwa sana chini ya Mheshimiwa Rais awamu ya tano, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Hii hospitali ina ndani yake ina mambo mengi sana. Kwa kimsingi huu ni mradi mkubwa kama mnavyoona unaendelea kujengwa chini ya mkandarasi ambaye ni TBA. Hili jengo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutusapoti kama mkoa wa Mara kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi wake.
Hospitali iliyosubiriwa kwa kitambo na wakazi wa mkoa wa Mara na mikoa ya jirani. Tangu kuasisiwa ujenzi wa hospitali hii mwaka 1975 na jiwe la msingi kuwekwa 1977, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Magufuli mwaka 2017 ilihakikisha hospitali hii inaendelezwa na kujengwa kisasa.
Hospitali ya Kwangwa ilianza kujengwa mwaka 75. Kwa matofali wazo lake lilikuja mwaka 75 na matofali na misingi ya kwanza iliwekwa mwaka 77. Kuna watu wameshaanza kujukuu tangu hospitali ile ilipojengwa. Na ile hali ya kwamba ni hospitali ambayo ili hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere na imekaa katika kipindi hicho. Mheshimiwa Rais akasema hapana, lazima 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 hospitali hiyo ipate ufumbuzi. Na kusema kweli ndio tunasema tunaishukuru sana kwa sisi wanamara awamu hii ya tano.
Hospitali hii kwa sasa ipo katika hatua za mwisho tayari ianze kutoa huduma kwa wananchi. Inaelezwa kuwa hospitali hii itatoa huduma zote ikiwemo huduma za mifupa.
Pale ujue patakuwa na hospitali ya rufaa ya mkoa na hospitali ya rufaa kwa ubia na Moi, kwa maana ya kitengo cha orthopedics, kitengo cha viungo vya binadamu na kadhalika.
Wataalamu wanasema uwekezaji mkubwa uliofanywa katika hospitali hii itawavutia watu kutoka hata nje ya mipaka ya Tanzania, zikiwemo nchi jirani za Kenya na Uganda.
Na tunaamini pia kwamba kwa maana ya health tourism watu watatoka Uganda, Kenya, Rwanda, Kongo, wapi, badala ya kwenda India utakuja Mara kwa ajili ya Kuja kwenye hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo huo nao ni uwekezaji wa kipekee ambao umekuja kwa kimsingi ni mafanikio makubwa sana.
Grace Kingalame, TBC.
Asante sana Grace Kingalame kwa taarifa hiyo kuhusiana na maendeleo ya ujenzi mkubwa wa hospitali kwa ajili ya afya za watu huko mkoani Mara. Na sasa tupite sokoni kama ulivyosikia kutoka kule mkoani Morogoro ni kwamba ujenzi wa soko la kisasa kabisa unaendelea hapa, lakini hapa tuna soko jipya pia la kisasa kabisa. Karibu sana Zaitun Hamisi, utufahamishe yale ambayo yamejiri katika sokoni kwenye kuuza na kununua. Habari za jioni.
Salama
Salama kabisa. Mfungo umekaribia, naamini bidhaa hazijapanda bei, watu wameonywa wasifanye hivyo. Shaka tunaamini
ndo kubwa Paul, tunajiandaa.
Karibu sana utupashe yale ambayo yamejiri katika soko. Msikilizaji,
Karibu mtazamaji wa Ardhio, karibu katika soko la TBC. Licha ya ugonjwa wa corona kuwa tishio kiuchumi duniani kutokana na shughuli nyingi za kibiashara kusimama, uongozi wa kiwanda cha kubangua korosho cha Yalin Cashew Nuts Limited cha mkoani Mtwara umesema soko la korosho nchini China halijatetereka na bado linafanya vizuri. Akizungumza na TBC sokoni, meneja wa kiwanda hicho Suleiman Milanzi amesema soko lao kubwa ni nchi ya China.
Mzia mkoa wa Mtwara huwezi kuacha kutaja zao la korosho ambalo ndio zao kuu la uchumi kwa mkoa huu, na kuna viwanda ambavyo vinajishughulisha na ubanguaji wa korosho. Yalini Cashew Nut ni moja ya kiwanda cha kubangua korosho mkoani Mtwara. Meneja wa kiwanda hicho Suleiman Milanzi anazungumzia hali ya soko ilivyo kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa korona.
Yalin Cashew Nut hatujatetereka sana kwa sababu soko letu si ni nchi ya China, ambako China wanaweza kusema kama ilikuwa ni kitovu cha corona kama inavyosemekana, lakini kwa sasa hivi unaweza kuona takriban 80% ya China imefanikiwa kucontrol ugonjwa wa corona, ambako sisi ndio soko letu. Kama ingekuwa ni nchi ambayo naweza sema iko worse kama Marekani, sisi tungezidi kuogopa zaidi, lakini kinachotufurahisha ni kwamba kwa kipindi hiki corona inazidi kushuka kwa upande wa China, ambako ndio soko letu kuu.
Ni hatua zipi kiwanda kinachukua kama tahadhari kwa wafanyakazi wake dhidi ya ugonjwa wa corona?
Kuna thermoscanners ambazo ziko hapa, maana asubuhi wafanyakazi wanapoingia wanakuwa kwa scanned, wanaingia ndani. Na maana kama yule ambaye kama leo tulimgundua mmoja joto lake inaonyesha liko high, hatujui tatizo ni nini, lakini tulimshauri aende kituo cha afya ili akaangaliwe. Lakini pia unaweza kuona kuna matumizi ya barakoa ambazo tunazitoa, lakini pia kuna sanitizers.
Baadhi ya wafanyakazi wanasema wanaendelea kufanya kazi huku wakichukua tahadhari.
Tunanawa mikono kwa sabuni, kisha tunapaka dawa mikononi, ndio tunaingia ndani kufanya kazi. Baada ya kuingia hapa kazini kidogo naona mafanikio yangu kidogo yanatia moyo.
Tunashukuru kuwepo kwa kiwanda hiki kwa sababu tunapata vikazi vidogo vidogo.
Kiwanda hiki kimeanza rasmi kufanya kazi ya ubanguaji wa korosho mwaka jana kikiwa na malengo ya kubangua tani 10,000 kwa mwaka. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Shukrani Martina kutoka kule mkoani Mtwara. Janga la korona limeikumba kila sekta. Licha ya Tanzania kuitikia wito wa kuendelea na kazi za uzalishaji huku akichukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona, elimu pia inahitajika kwa watu kuelewa namna ya kujihami na virusi hivyo. Mkoani Njombe, madereva wa bodaboda wamepatiwa elimu ya uvaaji wa barakoa ili kuwanusuru wateja wao na maambukizi ya virusi vya korona. Tatu Abdallah ana taarifa zaidi.
Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Njombe Teresia Yomo ndiyo mhamasishaji mkuu, ambapo amesema wamebaini kuwa kundi hilo limekuwa likitoa huduma kwa jamii bila kuchukua tahadhari, hali ambayo ni hatari kiafya.
Hivi tumeona kwamba ni eneo kubwa ambalo linakutana na abiria wengi. Kwa hivi ni eneo la muhimu sana kujihamasisha na kujielimisha matumizi ya barakoa kwa ajili ya kujikinga wao kwanza, alafu na kukinga abiria wao.
Wananchi wote tunawahimiza zaidi sasa hivi kuvaa barakoa, kwani zinasaidia kuzuia wale wadudu ambao ni virusi kama wale virus wa corona wasiweze kuingia kwenye kwa kupitia njia ya mdomo au kwa njia ya pua.
Wakizungumza katika zoezi hilo, baadhi ya madereva bodaboda wamesema kwa siku ana uwezo wa kupakiza abiria zaidi ya 20, hivyo ni hatari kwao kutochukua tahadhari za kiafya.
Walikuwa yaani kusema kwamba Njombe waliona watu walikuwa wanahamasisha kwamba wavaa, lakini sasa watu wanafanya kupuuzia.
Ni uzembe tu mdogo mdogo.
Ugonjwa tunalisikia kabla hatujafikia kwa mikoa ya karibu, tulikuwa tunachukulia kama ni Sababu lipo Dar es Salaam, kwa huku mikoani, kwa mfano Njombe bado halijafikiwa, tulikuwa tunachukulia poa.
Makamu mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda Njombe mjini Upendo Bahati amesema tahadhari zote za kiafya zimewekwa. Changamoto ni baadhi ya madereva bodaboda ambao wameonekana kukaidi.
Kila kijiwe kimeweka ile ndoo ya maji tiririka pamoja na sabuni, lakini pia tutapita kukagua hizo barakoa kuhakikisha kwamba kila bodaboda anavaa barakoa na ile sanitizer ya kutembea nayo mfukoni kila bodaboda.
Zoezi hilo ni miongoni mwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa na watendaji wa afya mkoani Njombe ili kuhakikisha wananchi wanaepuka na maambukizi ya virusi vya korona. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
Asante sana Tatu Abdallah kutoka kule mkoani Njombe. Sasa turejee Dar es Salaam. Kampuni ya simu za mkononi ya Zantel imezindua huduma maalum ya kutoa taarifa zote muhimu kwa wateja wake wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Meneja mawasiliano wa Zantel Rukia Mtingwa amesema huduma hiyo itarahisisha upatikanaji wa taarifa kwa waumini wa dini ya Kiislamu wakati huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kipindi hiki ambacho dunia ipo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona.
Muda wa kuonana hautakuwepo, hivyo tutakuwa tunatumia zaidi mawasiliano ya simu ili kuweza kufahamiana, kutakiana heri kuliko kwenda kutoka nyumbani kwako kwenda kwa mtu mwingine. Nukuu za Qur'an na jumbe za kukumbushwa mida ya swala zitakuwa zinakuja juu ya ile dakika 150 na SMS 100. Lakini vile vile inapofika wakati wa iftari atapata simu atapigiwa simu kuambiwa muda wa iftari umekaribia.
Namna kabla ya kufungasha virago vyangu katika sokoni, tuangalie viwango.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.